Kosa.
Kisheria, kubaka au kuua.
Umekaa mtego mbaya sana. Ningekuua ila sitaki kumkosea Edina.
Mikono ya kakaangu haikumuua Edina. Na huo mfumo wa mimba saba sio mimi.
Ni nani?
Tulisema wanawake watano na huyu wa sita. Lakini nini? Kuna mtu yeyote aliyemwaga?
Hapana.
Kaka, nini tena?
Kuna mtu katuona.
Kaka.
Subiri nakuja. Frank, wewe ni jamaa yangu sana. Na katika haya ambayo nimekuambia, nadhani unaweza kuona cha kunishauri.
Cha kushauri mimi nacho.
Yeah.
Kwambia ujitahidi. Ujitahidi. Yaani kwenye kazi ujitahidi sana. Nadhani hapo unanielewa.
Uko sawa rafiki yangu. Lakini kwa jinsi ninavyoishi na Zuena pale ofisini, sijajua kwamba naweza nikafanyaje, kwa sababu Zuena anifanyia mambo ya tofauti sana.
Huyo yeye achana naye. Achana naye kabisa. Wewe hayo yamezee. Hebu yamezee.
Franki. Unakumbuka jana nimekuambia ameniletea fujo sana ofisini?
Nini cha kushauri nikwambia? Achana naye. Hebu pata ya kwako mwache. Achana naye tu. Hayo yote yatatokea.
Okay.
Sado. Sadok, Ashura amekuja nyumbani.
Ashura? Hebu njoo kwanza. Amekuja nyumbani?
Ndiyo.
Amekuja na nani?
Peke yake. Kaka, mimi naogopa.
Sikiza mdogo wangu, hii ni kesi.
Sasa tunafanyeje?
Naomba unisaidie kitu kimoja mdogo wangu.
Kitu gani hicho?
Kama inawezekana umpeleke mahali.
Wapi?
Naomba umpeleke kule bondeni, alafu mimi niwakute.
Sawa.
Naomba ufanye kwa haraka.
Haya.
Nakuamini sana mdogo wangu.
Sawa kaka.
Nakuamini sana.
Usijali.
Tunaenda wapi?
Si nilikwambia tunaenda bondeni.
Kwani bondeni ndio yupo Sado?
Eh.
Aya. Jessica. Bondeni, kichakani, bondeni. Mbona hatufiki?
Tunakaribia kufika. Ashura. Tukae.
Kae hapa.
Ashura, hivi unajua Sadok alikuwa na wasiwasi sana na wewe?
Najua. Hivi wifi, hivi unajua kama nina ujauzito?
Ndiyo, Sadok aliniambia. Ashura, hivi umemwaga bibi au umetoka tu?
Sijamwaga, lakini
Lakini nini? Kuna mtu yoyote uliyemwaga?
Hapana. Jessica, mbona umebadilika?
Kwa nauliza tu.
Jessica, sisimizi.
Tulisema wanawake watano na huyu wa sita. Kaka, nini tena?
Kuna mtu katuona.
Kaka.
Subiri nakuja.
Haya, naambia umemuua na yeye?
Amenipotea.
Kaka, nini tena?
Kuna mtu katuona.
Kaka,
Subiri nakuja.
Kaka, nini tena?
Kuna kitu nataka kukithibitisha.
Kitu gani hicho?
Subiri nakuja. Shit! Ashura hajafa.
Hajafa? Hajafa kivipi?
Naomba twende nyumbani.
Kaka.
Twende nyumbani. Nani aliyenipiga kichogoni? Nani anaingilia hili swala? Ni mshenzi gani huyu? Na anataka nini?
Hajafa.
Hajafa? Hajafa kivipi?
Naomba twende nyumbani.
Kaka.
Twende nyumbani. Hebu njoo. Nenda nyumbani. Mimi naelekea mtoni.
Sawa.
Jessica.
Una akili sana. Naona huu muda utakuwa umemkumbuka mdogo wako na kusubiri bondeni. Nakupa dakika 5 tu.
Unajisumbua. Unaonaje huo muda ungetulia akafika kakako? Wala sitaki kukuua. Nataka ujue ni maumivu gani ukiua halafu ukauliwa.
Kosa.
Kisheria, kubaka au kuua. Wewe na kakako mnatafuta mfumo wa mimba saba, si ndio? Au unafikiri sijui wewe ni mjamzito? Edina hakujua kuwa wewe ni rafiki mjinga sana, na kama angejua asingekufa. Hivi unafikiri hii ni silaha sahihi kukua? Na kama ni sahihi, je, ni sahihi kumuua kakako?
Mikono ya kakaangu haikumuua Edina, na huo mfumo wa mimba saba sio mimi.
Ni nani?
Wala hawezi kukuambia. Umekaa mtego mbaya sana. Ningekuua ila sitaki kumkosea Edina.
Funguka kuhusu system ya mimba saba. Mdogo wako ana mimba, angalia isije ikawa ya saba.
Umetoka nyumbani kufuatia system ya mimba saba, kwani haujapata elimu ya kujua?
Ni kweli kuhusu mahesabu ya mimba saba, na kama ni kweli, kwa nini Edina aingie kwenye system?
Edina hakuwa kwenye system, bali Edina ni mwanzilishi wa mimba saba.
Eti ni mwanzilishi wa mimba saba? Unataka kusema Edina ndiye aliyemuua Skola? Je, ndiye aliyemuua Neema au ndiye aliyemuua Anita?
Sio Edina,
Ni nani?
Ni Paskali.
Diana, hii system ya mimba saba ulikuwa sawa, nimeipenda sana.
Eti Paskali. Kwa nini Paskali?
Ni mdogo wangu huyo, mwachie, maana sio mfugo.
Ni yeye. Sauti yake ilikuwa ikilalamika. Tena alifia kwenye mikono yangu. Aliniambia atanishangaza pale atakapopata anachokitafuta.
Zilikuwa ni tamaa zake.
Tamaa?
Hakuna asiyejua.
Unataka kusema mahesabu ya Edina ndio yameleta vifo vyote hivyo?
Sio mahesabu yake, ni mwanzo wa miaka.
Miaka?
Ndiyo, miaka.
Mingapi? 5, 10, 15?
Bila shaka hauko sawa, ni mitatu tu.
Jessica, nani mwingine analijua hili swala? Ukitoa wote walioko kwenye kichwa chako.
Hakuna hata mmoja, ila ni wewe. Halafu
Inabidi tuingie humu.
Unawekea hesabu yako huko huko. Edina, mimi siingii.
Hata mimi sitaki uingie, nataka tu nishikie kamba niingie. Unaogopa? Wala usiogope, tunafanya kidogo tu.
Edina, unamaanisha mimi naenda kushikia kamba?
Eh.
Mimi siwezi kukuvuta.
Najua kilichokuleta, umefata mimba saba.
Nahitaji hicho kitabu cha mimba saba.
Nifate. Kwa nini umehitaji kitabu cha mimba saba?
Ni kwa sababu nataka kuzaa kwa hesabu.
Ulijuaje kuhusu kitabu cha mimba saba?
Kwa elimu yangu, kwa mahesabu yangu na babu zangu na bibi zangu waliniachia hesabu ya mimba saba.
Nani mwingine anajua hiki?
Ni rafiki yangu.
Unamwamini?
Ndiyo.
Usisahau kwamba utanizaa.
Hilo nalifahamu.
Mwili wako ni wa nyama, kwa nini unautoa sadaka?
Ndio hatima yangu.
Kama utakavyo. Nafuata mila na desturi za mababu na mababu. Yeyote atakayejua hesabu atakabidhiwa hichi kitabu. Ni jukumu lako sasa. Mimi nitakuwa kushoto na wewe. Yeyote atakayechukua hichi kitabu atakuwa rafiki yangu.
Na kuahidi kukilinda miaka 100 ijayo nitakuwa nacho.
Rafiki yako anakusubiri. Sasa ni masaa 3, unaweza ukaondoka.
Edina, nimekusubiri hapa zaidi ya masaa 3. Umefanikisha lile jambo lako?
Nitakujibu, naomba twende.
Jessica, hebu naomba tupumzike, unajua nimechoka.
Nalitambua. Haya, niambie rafiki yangu, umefanikisha kupata hiyo hesabu? Alafu vipi kuhusu yule binti aliyetupiga kikumbo? Kama sijaelewa elewa hivi hivi ilikuwaje?
Nilipatwa na ukungu, ila nimefanikisha lile swala. Ngoja uone. Eti hamna kitu.
Unamaanisha?
Niliweka humu kabisa. Na wewe ni mashahidi, si uliona eh?
Hiyo ndo mimba saba. Kwa hiyo mimba saba ni uchawi?
Hapana, sio uchawi.
Kumbe ni nini?
Ni hesabu.
Hesabu?
Ndiyo, ni hesabu za muda.
Diana, Ashura, mbona haikuwa hivyo?
Mimi ndo sababu.
Wewe Jessica ndo sababu?
Jessica, nasikia kizunguzungu.
Kizunguzungu?
Kila kitu tayari eh?
Kaka nisikilize. Umesema tamaa zako tu za mwili, usiguse kitu chochote.
Ukaja.
Jessica, eti ni nini kimetokea?
Ulisema tu kizunguzungu ukaanguka chini.
Jessica, tayari unaweza ukaja.
James, one plan imeisha. Tunaingia plan B. Mimi lazima nimiliki mimba saba.
Hauko peke yako.
Endelea kuwa nao. Chukua sekunde moja uondoke hapa.